Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kibali ambayo amenipa siku ya leo niweze kusimama mbele zake na mbele za watu wake, niweze kuitoa kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya baba wangu wa kiroho Askofu Akemus. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Magoya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma Lazaro Owit. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya wale wote mnaonifuatilia mtandaoni, mlioko nchi za Kenya, mlioko nchi zingine mbalimbali, bara la Afrika Mashariki na bara la Afrika lote na dunia mzima. Inasema barikiwa wote na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo nataka niende nikaingie katika ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu amenipa. Kwa nakumbuka ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7. Kuna ujumbe Mungu alikuwa amenipa. Hii leo tena Mungu akarudia tena ujumbe huo, nikarudia kupewa tarehe 24 mwezi wa 7. Nikakumbushwa tena, maana sikuizingatia kuitoa. Mungu akanipa tena niweze kutoa. Na huu ujumbe ni kuhusu kuzimu, jambo jipya ambalo wanaenda kuifanya jinsi wanapoenda kuendelea kuharibu wanawake. Nilikuwa niliona kuhusu wanawake, mavazi yao, kuna namna fulani ambayo shetani au kule kuzimu wameshaigundua tukio mpya, nguo fulani ambayo wanawake wakivaa wataibana maziwa yao wasilale tena, bali wasimame, itaonekana kama vile ni bado ni wasichana wadogo. Nilishangaa sana, na hizo nguo zilikuwa zimeshapitishwa kwenye hiyo moto. Nilikuwa naona ikipitishwa moto na zile nguo halikuwa haviteketei, yaani moto inawaka na inazidi kuunguza. Kuna mwanamke nilikuwa naona alikuwa amevaa hiyo nguo na moto ulikuwa unazidi kuwaka hata katika maziwa yake, matiti yake, lakini ile moto ilikuwa haiteketezi nguo. Nikaambiwa hilo ni habari mpya ambayo kuzimu wameanza kujiandaa, kwa sababu watu hawamtaki tena Mungu, kwa sababu ya zinaa kujaa dunia. Kwa hiyo watu wanaipenda dunia na watu wanaipenda zinaa. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anaenda ameshajiandaa hilo jambo, litakuja duniani. Watu wanawake wataanza kuvaa hizo nguo ambazo watafaa, wataambiwa wafae, waweke katika kwenye matiti hapo, naambiwa matiti yatasimama tena, maziwa yatasimama tena, hayatalala, na italeta madhara. Maana nilikuwa niliona yule bibi aliyofaa matiti yake imesimama, lakini vimekauka, yani vinakauka. Hata ikifika kipindi ya kujifungua haitapata maziwa ambayo mtoto wake atainyonya. Acha nisome kitabu ile cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 22. Biblia inasema, maana moto umewashwa kwa hasira yangu, inateketea hata chini ya kuzimu, inakula dunia pamoja na mazao yake, inaunguza misingi ya milima. Nitaiweka madhara juu yao chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishe. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo Mungu ananena siku ya leo, Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 2, Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii, Kwa hiyo unaponisikia siku ya leo ninapoongea ujumbe huu, msipende kuifuatilia, kufuata namna dunia hii. Sijui watu amekuwa kuna mwindo fulani imekuja nao unakimbilia unaifaa, lakini hujui kwamba hilo limetokea wapi. Kwa hiyo siku ya leo unaponiona, unaponitazama, unaponisikiliza ninapotoa ujumbe huu, Mungu ndiyo alikuwa ameniambia niwaambie msifuatilie, msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo usikie ujumbe huu, usije ukaikubali. Wengine wameisha kubali kuchoma sijui hiyo masindano ya kuongeza sijui makalio, kusaidia hizo vitu tu vya mwilini kwa ajili ya sinaa, lakini hizo ni masara. Wewe ambao umechoma hayo masindano leo ni watu wagonjwa, wana magonjwa yamejaa katika miili yao. Kwa hiyo ninakuonya siku ya leo, wewe unayesikiliza ujumbe huu, hebu uache kabisa hiyo tabia ya kufuata dunia. Achana naye kabisa, achana na hizo vitu siku ya leo. Wewe unanisikiliza ujumbe huu, ni Mungu ameniambia nitoe kwa ajili ya wanawake, maana mmeharibikiwa, wanawake mmeharibikiwa na binti zenu, mnalea vibaya, mnalea vibaya. Kwa hiyo siku ya leo ni Mungu ndiye amenipa ujumbe huu niutoe. Mwenye sikio na sikie neno hili ambalo Mungu aiambia wanawake wote katika jina la Yesu Kristo. Amen.